Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mr. Lombano, natoka mkoa wa Iringa. Ni mtaalamu wa masuala ya blockchain technology na cryptocurrency kwa ujumla. Zaidi ya yote ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa kimtandao. Katika kitu ambacho hujawahi kuwa makini, kama tokea asubuhi ulikuwa umekaa humu ndani hauko makini, na kuomba saizi uwe makini, kwa sababu tunazungumza habari ya akaunti yako ya Pi. Awali ya yote nitaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai, kutujalia uzima hata kutufikisha siku ya leo. Lakini pia kwa heshima kubwa ni washukuru sana viongozi wote, hususan kamati ya maandalizi kwa tukio hili kubwa sana na la kihistoria. Tukio hili la leo linaenda kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Kipekee ni washukuru sana kiongozi Abdalla popote alipo na Madam Rahma. Hawa jamaa hawalali mpaka kufanikisha tukio letu la siku la leo. Mmefanya kazi kubwa sana kuwezesha tukio hili la siku ya leo na Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wote kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini niwashukuru pioneer wote mliofanikiwa kushiriki tukio hili la leo. Mmeonesha ukomavu na uelewa mkubwa katika tasnia ya sarafu ya kidigitali. Jipigieni makofi. Kipekee naomba kutambua uwepo wa viongozi wa PiGCV ngazi ya taifa. Naomba kutambua uwepo wa Educational Manager wa GCV Ambassador Mr. Abuji Abugasti popote alipo, wapungie tu mkono waheshimiwa kule. Lakini nitambue uwepo wa Kamanda Tafu, amejielezea vizuri kabisa, wote tulimuona kwa waliofanikiwa kuwepo. Lakini pia kwa namna leo, siku ya leo ni siku ambayo kote duniani walio tayari kufuatilia wanafuatilia. Nipo mbele yenu siku hii ya leo, ni siku kubwa, siku ya kihistoria nchini kwetu na ukanda mzima wa Afrika Mashariki, kuwasilisha mada ya namna ya kujilinda na wezi wa kimtandao. Somo hili limekuja wakati mwafaka kabisa, kwani tupo ukingoni kabisa kuelekea Open Mainnet, wakati ambao kama pioneer tunahitaji kuwa makini sana kuliko wakati mwingine wowote tuliowahi kuwa makini. Kwa heshima na ustahimilivu mkubwa, niwaombe umakini na usikivu wenu katika hili, kwani unaweza ukawa pioneer uliyefanikiwa kuvuka viunzi vyote, ila hapa ukajikuta unaambulia patupu. Ifahamike kwamba tunaelekea katika mapinduzi ya nne ya viwanda, yani fourth industrial revolution, ambapo teknolojia itashika nafasi kubwa zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Katika mapinduzi yoyote ya kiteknolojia, urasimu unaotengenezwa na warasimu huwa haukosekani. Vivyo hivyo katika tasnia ya cryptocurrency, wizi upo, hasa pale usipojua kipi cha kufanya, wakati gani na kwa nini ufanye. Hello, Pi mane mane pi, Pi mane mane pi. Nikisema Pi for revolution, tuko kwenye kipindi cha mapinduzi kabisa. Pi, Pi. Okay, naenda kwa spidi isiyo ya kawaida, lakini nahitaji usikivu wa hali ya juu na umakini katika hicho ambacho mimi nitakuwa nikiwaelekeza. Lengo, natamani kila mmoja ashiriki kwenye mradi wa PiNetwork, sio ashiriki tu, awe miongoni mwao waendao, kwa sababu unaweza ukashiriki lakini ukaambulia patupu vile vile. Kitu ninachotamani ufahamu, kwanza, unafahamu kwamba kuna zaidi ya aina 15 za wizi wa Pi kwenye akili yako? Unafahamu? Mimi nimeondoka kabisa kwenye tasnia nzima ya cryptocurrency. Nilikuwa na uwezo wa kuelezea huko, lakini nataka kuzungumzia Pi kwa sababu hapo ndipo lilipo lengo letu. Sawa sawa? Ninatamani saa hizi ukitoka hapa utoke tofauti na ulivyokuja. Cha kwanza, lazima ufahamu kwamba kuna wizi Aina za wizi zaidi ya 15 wa Pi zinaendelea mpaka tunavyozungumza. Kama ulikuwa ufahamu, naomba ufahamu hilo. Aina hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna wizi wa kabla ya open mainnet na wizi wa baada ya open mainnet. Mlikuwa mnajua? Hello. Haya, sawa. Aina ya kwanza ni wizi kabla ya open mainnet. Aina hii ya wizi inafanya kazi mpaka sasa. Lengo ni kukunasa katika mtego wa kuzipata passphrase zako ili iwe rahisi kwao kukuibia Pi zako. Fuatana nami utazijua. Aina ya kwanza ya wizi, watakwambia Pi Core team wameona juhudi zako pioneer, juhudi za pioneer, wametoa ofa kwa pioneer kupata Pi 614. Gusa linki ifuatayo kuclaim. Utagusa ile linki, itakupeleka, itakwambia hizi Pi zina auto claim, ingiza passphrase zako ili ku auto claim ziingie kwenye wallet yako. Utaingiza maneno yako. Ndiyo mwisho wa historia ya kumiliki Pi. Aina ya pili, najua unawaza Pi zako zimefungiwa miaka 3 na hujui ikija open mainnet utaishije. Pi Core team wameleta utaratibu wa kuunlock Pi. Kuna watu mligusa miaka 3 100% mko hapa, si ndio eh? Poleni jamani. Lakini muwe makini kwa sababu hawa jamaa hawakuonei huruma kama ninavyokuonea huruma mimi ninakwambia. Wao wanapita na wewe mazima. Okay? Utagusa linki, watakwambia fine. Unakaribia kwenda ku unlock Pi zako ili open mainnet ikija uwe huru kutumia Pi zako. Lakini kuna auto unlock. Ingiza passphrase u auto unlock Pi zako. Ukiingiza passphrase ndiyo historia yako imeishia hapo. Aina ya tatu, unafahamu kuwa Pi Core team wameleta muonekano mpya wa Pi browser, wameweka exchange option kuwa wa kwanza kujipatia update ya muonekano mpya wa Pi browser yako. Alafu wanakutumia na kale kapicha kana ka exchange pale chini upande wa kulia ilipo profile sasa hivi, wanakuwekea ka exchange pale au wanakuongezea. Unasema mimi sinatamani ku exchange Pi zangu haraka haraka. Gusa linki, unagusa inakupeleka, inakwambia ingiza passphrase zako. Unaingiza, historia yako inaishia hapo. Utatoka na neno hilo, historia yako inaishia hapo. Wewe, aina nyingine ya wizi namba 4. Je, wewe ni pioneer unayetafuta wapi utapata bidhaa? Oh, wow. Rokoba Mall ni wauzaji wa magari kwa Pi, kuwa wa kwanza kujipatia. Hello, mnanisikia eh? Tunazungumza habari ya Pi, sizungumzi masuala ya kujilinda kimtandao kwenye tasnia nzima ya cryptocurrency. Nazungumzia Pi. Sijui unanielewa? Kwa kama ulikuwa umejikita kwenye cryptocurrency, nimekutoa nimekuleta kwenye Pi ambacho ndicho unachokimiliki. Ukifanya makosa huna bahati, historia yako inakuwa fupi. Alizaliwa, akasoma soma, akakua, akapambana, akapata utajiri, akapata kichaa, akafa. Hello. Haya, hawa jamaa wanakwambia Rokoba Mall wanatoa huduma ya kupurchase order ya magari kwa malipo ya Pi. Gusa linki hapo uweze kupata. Unaingia pale, unasema yes, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumiliki ndinga Dar es Salaam. Nimeshapata chimbo. Umepata chimbo? Jichanganye. Kwa hiyo wanakupeleka kule, unafanikiwa, unakuta bei rafiki kabisa zinazo support GCV. Wanakwambia okay, ingiza passphrase zako ili uweze kulipia. Unaingiza passphrase, ukishaingiza passphrase huna bahati. Pole. Aina ya tano, wewe ni content creator aliyeteseka muda mrefu kupata followers. Oh, suluhu imepatikana. Unalipa kwa Pi, tunakusaidia kukuongezea followers. Kuna watu si mnaishi humu ndani mnataka followers wengi eh. Mmeandaliwa bomu lenu huku, njooni mlione.
Kwa hiyo watakwambia ingia hapo, gusa linki, itakupeleka. Wanakupa option. Ukitaka followers 1000 unalipa Pi 0.000 wanakuwekea. Ukitaka followers 10,000 unataka wengi wengi unaweka. Ingiza passphrase zako unaweka. Ukifanya hivyo huna bahati. Hello. Nasikitika kutangaza kwamba humu ndani tuna pioneer zaidi ya 100 wameibiwa Pi na hawajui kama wameibiwa Pi. Utakuja kunielewa. Kaa kwa kutulia hivyo hivyo. Ndio maana nimekuomba uwe makini, kwa sababu usipofanya hivyo hamna shida. Subiria, nitakwambia kwamba umeibiwa Pi na hujui kama umeibiwa Pi. Haya, tunaendelea. Aina nyingine wanakwambia vitabu vya dini vinasema tupendane. Mimi nina Pi milioni 7. Nimeona nigawie watu, niwainue, tuinuke pamoja, kila mmoja hata Pi 300. Sasa usichelewe zawadi hii. Wewe unakuta una tupai twako 20. Halafu kuna mpendwa mmoja anakuambia mimi nipo tayari kukupa hizo Pi. Vipi? Si unasema ndio niliyekuwa namtafuta eh? Okay, sawa. Kuna mahali atakuelekeza, utaingia. Anasema nimetengeneza mfumo kwa sababu waombaji ni wengi wanaohitaji hizi Pi. Nimetengeneza mfumo ambao zita auto divert kwa kila mtu, zitaenda Pi 300 300. Gusa link, utagusa, utaenda, tia passphrase, utatia. Ukishatia tu history yako imeishia hapo. Tunaenda aina ya 7, Telegram bot. Wataalamu wa masuala ya kuna watu wanafanya hizo kazi eh? Nilivyosema tu Telegram bot, kuna watu watakuwa wameelewa, wengine bado. Kama wewe kwenye cryptocurrency ndio umeibukia kwenye Pi, huwezi kunielewa. Telegram bot watakutumia kama mtu ana mine airdrop kwenye Telegram, wanakutumia hiyo, halafu wanajua, sio hawajui. Yaani hawawezi kukutumia wewe ambaye hufanyi. Ukiona wamekutumia wewe ambaye hufanyi, wamefuatilia, wamegundua una mitandao mingi kasoro Telegram na unafanya masuala ya cryptocurrency. Watakwambia tu Telegram bot, Pi Core team wamehamishia mfumo wa kumaini na kuleta Telegram. Watu 1000 wa kwanza watapata gawio la Pi 314. Gusa hapo kujipatia. Umegusa, imekupeleka, imekwambia tia passphrase. Ukitia passphrase huna bahati. Hello. Nasikika eh? Aina ya 8, akaunti yako imeonekana kufanya udanganyifu. Mimi nimejaribu kumeng'enya, kuitoa kwenye lugha iliyoshuka na ndege, nimeileta kwenye Kiswahili. Akaunti yako imeonekana kufanya udanganyifu, hivyo wakati wowote itafungwa. Kuepuka hilo, gusa hapo kuwezesha akaunti yako isifungwe kwa haraka. Unasema akaunti inafanyaje? Inafungwa. Hivi kuna mtu anaanza kufikiri kwamba kuna mtu na anataka kuniibia hapa. Mtu afikirii, anawaza akaunti yake kuto kufungwa. Haraka kagusa linki, kaenda, kaambiwa tia passphrase. Ukitia tu passphrase huna bahati. Namba 9, hii ni babu kubwa, wizi babu kubwa. Huo haukuachi salama, iwe kwenye akaunti za benki, iwe kwenye nini, inakufyatua kote. Inaitwa VPN. Ile pale VPN. Wabongo tunapenda sana vitu vya bure, si ndio eh? Wanakwambia tunakupa, wanakwambia wanataka, wanakupa free internet, wanakutumia ile VPN, una install, unafanya kila kitu, wanakutumia setup za ile VPN. Ile setup ya VPN sio setup as ku access VPN, au ku access internet. Ni VPN inayofanya access ya device yako. Hello? Si mnanielewa? Watu wa IT ni wazoefu, wanajua anao uwezo wa kuimonta laptop yangu hapa yeye akiwa kokote duniani. Si mmenielewa? Ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo yeye akishapata ile access hafanyi chochote, yeye kazi yake ni kuangalia unachokifanya. Umeingia kwenye M-Pesa, unafanya money transfer, anakuona unavyoingiza password, si ndio? Umeingia kwenye benki transfer ya hela, yeye anakuona. Umeingia kule kwenye ulikoweka passphrase vyako, amekuona. Hivi fikiria huo mlio unakuwa wa namna gani? Naam. Natamani pioneer wote tufike.
Lakini huwezi kufika usipojua nini unatakiwa ufanye, hasa hasa kwenye ili eneo la usalama. Usipokuwa makini huna bahati. Yaani utaishia kubaki na hiyo t-shirt. Hello. Haya, twende namba 10, partnership. Mnakumbuka kuna update moja ililetwa ya masuala ya partnership, si ndio? Wale wapuuzi walikuja. Sawa? Hawakufanya makosa. Wakasema hivi, wanakwambia sisi ni Alibaba, tunatafuta ubia na watakaotaka kuwekeza hisa zao kwa Pi baada ya OM. Waje ili waje kunufaika. Kama upo tayari, jisajili hapo. Kinakuleta kilinki, utaenda utajisajili, kitakupeleka mpaka Pi browser. Maelezo yake kinakwambia tu utakavyoku baada ya open mainnet, ukisajiunga na hii kampuni utakuwa unapata faida ya malipo ya Pi moja kwa moja. Sasa unatakiwa uilinki wallet yako na hii kampuni ili zile ziwe zinajilipa. Ukiingiza tu passphrase huna bahati. Hello. Nasikika huko eh? Wizi namba 11. Unafuata inbox, unachimba Pi. Na hii ndio mmefuatwa. Hamjafuatwa eti? Jamani, aliyefuatwa inbox sema lugha ndio ngumu. Na wale jamaa wanakuja na lugha zilizoshuka na ndege, lakini saa hizi wanatumia translator. Anakuongelesha Kiswahili. Wengine wanaongea Kizungu. Anafuata inbox, unachimba Pi? Ndio nachimba. Una Pi ngapi? Ah, kama 200. Kumbe yeye anatafuta, huyu nikimtegea mtego nitanufaika naye. Sasa wewe mtu humfahamu, anakuuliza una Pi ngapi, unajinasibu. Uko sawa? Una changamoto. Akishakwambia hivyo, anakwambia okay, sawa, usikae kinyonge. Saa hizi kuna application moja wanatoa $6 kila siku. Kuelekea open mainnet utaishije hapa katikati? Ah, na wewe unajua jamani, kweli nitaishije hali ilivyo ngumu. Hebu ngoja nione nafanyaje. Anakwambia gusa link hiyo, kuna namna utakuwa unapata hivyo viela vidogo vidogo. Kumbe mwenzio anachokitafuta, anatafuta email yako na baadhi ya taarifa zako za msingi zitakazomwezesha ikitokea umekaa kizembe kwenye usalama wa mahali fulani akubutue. Hello, hamnielewi, mtakuja kunielewa. Namba 12, WhatsApp hacking. Unatumiwa SMS. Oya, kuna mwamba ananunua Pi moja huko kwa shilingi 750 milioni. Ni uhakika mimi nimeuza na hela imeingia. Kuna mtaalamu hapa aliyepita amezungumzia kitu. Anaye haki WhatsApp yako ni mtu wa karibu yako. Hakuna mtu atatoka huko alikotoka haki, na lazima wewe umetoa ushirikiano. Hiyo ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo akishakwambia hivi, wewe si utajua kwamba ehe, kwanza mtu aliyeniambia ni mtu wa uhakika. Kaniambia Abdalla kwamba huu mchongo ni wa kweli. Kumbe kuna Abdalla aliacha simu haijaslipu kwa muda, kuna kitu kimefanyika pale chapchapu, imehamishwa account, na lile tukio hakuelezea mwalimu. WhatsApp yako ikihakiwa, huwezi kufanya chochote ndani ya masaa 72. Hello, maanake ndani ya masaa 72 ana uwezo wa kufanya chochote atakachokitaka, account inakuwa mikononi mwake. Haya, utagusa hicho kilinki kwa sababu aliyekuambia ni mtu unayemfahamu. Utaenda, kitakupeleka huko chapchapu, ingiza passphrase. Ukishaingiza passphrase, huo ni mlio. Naenda 13, wezi wanakunasa kwenye domain na URL. Hello, hapa naomba muongeze umakini. Yote niliyoyazungumza yamejikita hapo. Vyote kuanzia namba 1 mpaka namba 13, vyote vimejikita hapo. Pioneer mlio wengi mna kawaida, hata saizi hapa nikikwambia ingia kwenye wallet yako, mtu anaenda kwenye Pi browser moja kwa moja. Ni washauri, Usio unaenda kwenye Pi browser moja kwa moja. Ingia kwenye Pi app, gusa mbavu tatu kushoto, gusa Pi browser, sign in to Pi browser, subiri izunguke, imalize, itulie. Fanya vitu vyako. Kuna kitu kinaitwa domain name au URL hiyo. Ukigusa kwenye hiyo Pi browser yako pale juu ilipoandika home, ukiigusa mara moja utakuta pameandikwa pinet.com. Sasa nyinyi mnapigwa wapi? Mnapigwa hiki kitu hamkizingatii. Wewe ukiambiwa tu nenda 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 ingiza passphrase. Pi Core team wamesisitiza sana usiingize passphrase sehemu ambapo hapana vitu vifuatavyo. Miongoni mwa vitu ndio hiki kitu. Hakiki kabisa pale juu. Si umeingia kwenye wallet? Hakiki pale juu inasoma pinet.com. Kama haisomi huko siko. Huo mlango ulioingia ni mwingine. Kuna watu hamuelewi. Akiandika hivi, nimekutana na hiyo URL imeandikwa pi.net.com. Hicho ni kitu kingine. Sijui mnanielewa. Hicho ni kitu kingine. Nakimbizana na muda, tunajaribu kueleza vile vitu vya msingi. Kuna kitu kingine kinaitwa Pi Mining Ads. Alizungumza mwalimu aliyepita kwamba ingia kwenye application yako ya Pi uweze kuzuia yale matangazo. Wale wenye matangazo walivyo, yani majambazi walivyogundua Pi app wana matangazo, wakaingia gharama kuyalipia yale matangazo na kuyatengeneza, kwa sababu yale matangazo unayoletewa unavomine, Pi Core team hawaamui wanataka matangazo gani. Wao wamelipia kwa ajili ya ads. Ads ipi itakuja wao hilo hawajui. Si unaelewa? Kwa hiyo wakishafanya vile wao wananufaika zaidi, kwa sababu akikupiga Pi elfu ngapi tayari huna bahati. Wizi baada ya open mainnet. Watakuja watu wakijitangaza wanauza bidhaa kwa Pi, na mtafanya biashara, watakupa bidhaa, mwisho wa siku watakwambia, yani watakuja Tanzania hii, wataleta kila aina ya bidhaa unayoitaka, watawaletea. Si unanielewa? Wakishawaletea, si mtawaamini? Mwisho wa siku watawaambia kampuni yetu imeadvance, saa hizi inatoa huduma kwa mfumo wa kisasa, tumetengeneza application maalum. Si mnanielewa? Tumetengeneza application maalum ambapo utapurchase order yako huko. Utasema hawa jamaa kwanza wako vizuri. Utafanya hivyo, ndio. Baada ya hapo watakupa utaratibu wa namna ya kujisajili. Wakati ukifika wa kupurchase order, watakwambia Tanzania tuna watu 500 wanaohitaji bidhaa, tunausubiri wafike watu 1000 tuagize mzigo ufike Tanzania. Unaingia kupurchase order. Nisikilize, na hili kuna watu tujiandae kutafuta takwimu za watu wa Mirembe saa hizi, ili baada ya open mainnet ikifika miezi fulani tukarudi tena tutafute takwimu za watu wa Mirembe. Kwa sababu gani? Angalia, mtu anaingia kupurchase order kwenye ile application, inamtaka aingize passphrase akiwa ndani ya ile application. Hicho kitu hakipo, na ndio watu watakuja kupigwa. Nakuja kukufundisha kitu hapa chini. 16, order purchasing. Lazima ufahamu kuwa baada ya open mainnet kutakuwa kuna vitu viwili, internal service na external service. Kutakuwa na huduma za ndani ya mfumo na huduma za nje ya mfumo. Hello, masikio yapo eh? Huduma za ndani ya mfumo zitahusisha application zote zilizoshinda hackathon. Huduma za nje ya mfumo zitahusisha application zote ambazo hazijashinda hackathon. Hazizuii kufanya biashara nao, haijalishi ziko nje ya mfumo, lakini namna ya manunuzi ikuruhusu wewe kuwa salama, na usalama uko mikononi mwako, sio usalama upo kwenye application. Hello.
Watakachokuambia hawa wa nje ya mfumo watatumia staili hiyo hiyo kwamba watatoa application zao, utatakiwa kupurchase order, lakini kwa namna ya kulipia ndio patakapo kunyosha. Na pioneer wengi tuko hapa tutalizwa kupitia order purchasing, kwa sababu utatakiwa kununua bidhaa. Umeletewa application iko pale, kweli wanafanya. Swali langu, namna ya malipo inakuruhusu wewe kujua uko salama au hauko salama? Kuna watu hawatazingatia hilo, yeye anataka gari. Sasa tunawasubiri vichaa, kwa sababu utalala, yani utalala siku hiyo una furaha, una pai, kesho utaamka utapurchase order, kesho kutwa mzigo zero, mtondogoo kichaa. Hello, utaki kuelewa eh? Sasa kama utaki kuelewa, jaribu hilo jambo. Wewe ndio utakuwa wa mfano. Kwenye external service hii ina maana kutakuwa na huduma zitakazotolewa nje ya mfumo, yani apps ambazo hazitashinda hackathon, na hapa ndipo wizi utakapofanyika, kwani watakuhadaa kwa maneno mazuri na kukutaka ununue bidhaa kwao, huku ikikutaka ufanye automatic pay, sawa, ambapo inakutaka ulipe kule kule ndani ya application yao. Hilo litakupelekea ufanye uibiwe. Okay. Sasa tumalize na kitu kimoja, usalama wa vyote vinavyohusiana na Pi. Usalama wa Facebook, usalama wa email, usalama wa exchange, usalama wa WhatsApp. Muda wangu umeenda kasi sana, lakini nilitaka tufanye kwa vitendo. Sawa? Nilitaka tufanye kwa vitendo saa hizi, yani uingie uweke usalama kwenye Facebook yako, uweke usalama kwenye email yako, uweke usalama kwenye exchange, uweke usalama kwenye WhatsApp. Huku kote kuna usalama wake, kila sehemu hapo. Ndio maana mimi na yani hata saa hizi nikitupa hii simu au simu ikapotea, yani hata siwazi hata kitu kimoja, kwa sababu utachukua, utafanikiwa kuingia, hautakuta kitu chochote. Hello, unatakiwa uwe salama ili kuepukana na changamoto tutakazokuja kukutana nazo baada ya Open Mainnet. Haya tutakuja kuyazungumza wakati mwingine ya namna ya kuweka ulinzi wa Facebook, email, exchange na WhatsApp. Lakini kwa nini niliwaambia kuna watu mmeibiwa Pi na mpo hapa? Hello. Iko hivi, kuna mtu yuko hapa alifanya hayo tuliyoyaeleza ya kujipatia vipai kadhaa, akaingiza na passphrase, akaenda amekaa wiki, amekuta mbona mzigo haujahama. Mzigo upo, mimi sijaibiwa bwana. Nisikilize, uwezi sio wapuuzi, wana akili. Wakiiba saizi na akaunti zao zitakuwa bandi. Wanakusubiri open mainnet, umeanza kufurahi, wanahamisha mzigo ili uwe kichaa mzuri. Hello. Mimi niwatakie majukumu mema na kazi njema. Mungu awabariki. Asante kwa usikivu. Tutakutana wakati mwingine.